Kwenye njia zetu ili tupate mafanikio. Hakuna kitakachotuingiza kule mahali tunakotaka kwenda isipokuwa utayari wa mioyo. Gusa mwenzio, mwambie utayari wa moyo wako. Amen. Utayari wa moyo wako. Neno ambalo limefundishwa na mchungaji mtumishi wa Mungu Pastor Protas, ninaamini kama yuko mtu ambaye amelisikia vizuri, limekuwa baraka kwake. Mimi nimechelewa kidogo, lakini nimesikia nikiwa ndani dakika chache ambazo nilikuwepo ndani. Najua kuna mahali mmeanza kumega huu mkate na kuna sehemu umefika. Kwa hiyo wewe ambaye umepokea, Mungu na akushangaze zaidi kwa jina la Yesu. Itika tena amina kubwa. Haleluya. Na kwa namna hiyo mimi nitakazia tu machache, alafu tutaenda kwenye tukio zima lile ambalo Roho Bwana amekusudia kulifanya jioni ya leo. Amen. Amen. Inua mkono wako, sema: E Mungu wangu, neno ambalo nimelisikia leo jioni ya leo kutoka kwa mtumishi wako Baba, nakuhimidi, ninakupa sifa, wewe uliye mwaminifu, muumba mbingu na nchi, umenisaidia, nimepokea, na mimi naamini ya kuwa wewe umenifundisha chenye kupikicha milima, chenye kuisaga milima, chenye kubomoa ngome, chenye kuharibu mazingaumbwe na fikra zote za kibinadamu. Ee Mwenyezi Mungu, nifanye hivyo kupitia neno hili, nifanye hivyo, nifanye hivyo katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Nikusomee neno ya 7 na ule mstari wa 15. Zaburi sura ya 7 ule mstari wa 15. Neno la Mungu linasema hivi kwa wale ambao mmefika. Linasema hivi: amechimba shimo, amelichimba chini sana, akatumbukia katika handaki alilolifanya. Hebu sema, amechimba shimo, amechimba chini sana, akatumbukia katika handaki alilolifanya, alilolifanya, alilolifanya. Tafsiri ya amechimba shimo ni mtu amechimba, na tafsiri ya amedumbukia mwenyewe ni tafsiri ya yule aliyehusika kwenye kuchimba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nizungumze kitu kidogo sana, lakini kinachoweza kusaidia. Tupo tulivyo na upo ulivyo kwa sababu Mungu yupo, cha kwanza. Lakini kuna vitu vipo kama vilivyo, lakini havipo kwa mpango wa Mungu, vipo kwa mpango wa wanadamu. Bwana Yesu atukuzwe. Vipo kwa mpango wa nani? Wa wanadamu. Lakini hivyo ulivyo upo kwa kusudi la Mungu aliye juu. Ila kuna vitu vipo ndani yako havipo kwa kusudi la Mungu, vipo kwa kusudi la mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna magonjwa yanapita kwako, hayapiti kana kwamba ni mwili umechoka. Yanapita kwa sababu kuna watu wameamua kuyapitisha huko. Halo? Yanapita kwa sababu kuna watu wameamua kufanya nini? Kuyapitisha huko. Kuna mashimo yamekuwepo enzi na enzi, yako hivyo, lakini kuna mashimo yametengenezwa na wanadamu. Ninaongea na mtu ananisikia? Ninaongea na mtu ananisikia? Kuna milima imekuwepo zamani, miaka hiyo Mungu anatengeneza, lakini kuna vimilima vimetengenezwa na wanadamu. Tunaongea, unanisikia nachozungumza? Kwenye maisha tulio nayo, tunaishi maisha tulio nayo, lakini kuna maisha tunayaishi watu wameyatengeneza tuyaishi hayo. Jioni ya leo kuna namna tunataka kubadilisha ule mtazamo ambao wengine wanatutazamia kuishi maisha hayo. Mungu na akusaidie, anisaidie na mimi pia, kwamba hata yabaki yale ambayo Mungu aliyatengeneza.
Ushushwe. Uko wapi wewe mlima mkali? Uko wapi wewe usimamaye mbele yangu? Uko wapi wewe unyoshaye kidole mbele yangu? Unashushwa unakuwa tambalale, shushwa unakuwa tambalale, maana umeandaliwa wewe.
Oh yes. Amina.
Unashushwa umekuwa tambalale, anakuwa mteremko, hatageuka kuwa mlima tena.
Amina. Oh yes.
Tikisa mtu mwambie mlima wako unashushwa, maana umetengenezwa na mwanadamu.
Amina. Mlima wako unashushwa. Maana umetengenezwa na mlima wako unashushwa.
Mwambie mlima wako unashushwa, maana mwanadamu kautengeneza.
Maana mwanadamu kautengeneza.
Sema fire.
Fire.
Mlima wowote unaoandaliwa na mwanadamu sharti na ushushwe chini. Haleluya!
Amen.
Mlima wowote, kikwazo chochote ambacho mwanadamu anakiweka kwenye njia yako, jioni ya leo mwambie Mungu, kuanzia neno la kwanza nimesikia, kipande hiki kidogo cha neno nimesikia, hakuna mlima utasimama mbele yangu.
Amina.
Kwa nini? Mungu anasema wewe ni mwana wake, wewe ni mtoto wake, wewe ni gongo lake, wewe ni fimbo yake, wewe ni lungu lake, wewe ni silaha zake.
Amina. Yes. Amina. Oh yes. Yeah. Oh yes.
Anakutegemea yeye, anakutegemea wewe, yeye anakutegemea wewe.
Amina. Amina. Amina.
Tikisa mtu mwambie Mungu anakutegemea.
Mungu anakutegemea.
Haujamtikisa vizuri, mwambie Mungu anakutegemea.
Mungu anakutegemea.
Anasema wewe ni lungu lake na silaha zake za vita.
Amina.
Aone kwamba unategemewa wewe.
Ah, kabisa.
Tikisa mwenzio, mwambie Mungu anakutegemea wewe.
Oh yes.
Mungu anakutegemea wewe, uzishushe silaha zao, ushushe milima yao, ubamue matunguli yao, ufutefute herizi zao, ukanyage kanyage matamba yao, zile kaniki utie moto, zile sanda utie moto.
Amina. Oh yes. Ay, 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 ay. Oh yes.
Usitikise mwenzako, mwambie unasubiri nini kutia moto hizo sanda? Mwambie unasubiri nini kutia moto hizo kaniki? Unaziacha zina huu. Mwambie zina huu.
Ila huu.
Mwambie leo nachana kuanzia ya shangazi yako, nachana na ya bibi yako, nachana na ya mjomba wako, nachana na ya babu yako, nachana ya mama yako, nachana ya kaka yako.
Na bibi yako. Leo tunachana. Leo tunachana. Ah, tunachana. Tunachana.
Mwambie nachana tena leo.
Ah, tunachana. Oh yes.
Kama yeye anaogopa bibi yako mkali, mchanie.
Amina.
Mwambie si unaogopa, niruhusu nikuchanie. Kuna matambara yamewekwa mahali ili mtu atengeneze mlima lazima ayavae hayo. Leo atakuta vinanuka moshi, maana vimewaka moto.
Amina. Oh yes.
Hatapata cha kuvaa kwa jina la Yesu.
Ay, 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 ay.
Mwambie mwenzio hatapata cha kuvaa.
Oh, hatapata cha kuvaa.
Haleluya.
Emi
Shimo alilochimba amedumbukia mwenyewe, na anasema kipimo kile kile, awe mnene awe mwembamba, ili mradi amekupimia hilo shimo, aise ataingia, ataingia.
mwenyewe. Ehe. Ndio. Umo umo. Ah, yes. Ama.
Nasema atazama, awe mnene shimo jembamba, kuzama atazama, akiingiza miguu tutashindilia, tutakanyaga mpaka azame, tutakanyaga na miguu, tutahakikisha amezama.
Ama. Oh, yes. Umo umo. Yeah. Umo umo. Ala.
Sema lazima azame.
Lazima usome.
Amesema kikombe mlichonipimia mtanywea hicho.
Hicho hicho.
Tuongeze kikombe wala bishi. Hapa ni kile kile
Ile na maji ndo yale.
na maji ni yale.
Aha.
Geukia mwenzako mwambie tunamchanganyia humo humo.
Wamepatikana.
Mwambie kwenye kikombe kile kile tunamchanganyia mara mbili, tunamchanganyia mara mbili.
Ile ile. Mule mule. Uma uma.
Mwambie tunakoroga mara mbili.
Ya.
Lazima akinywee hicho, lazima akimeze.
Oh yes. Aya.
Ule wa mtu ni wa nyumbani, awe bibi yako, awe shangazi, awe amekulea, awe amekupeleka shule, hao ndio wanaong'ata na kupuliza.
Wake. Eh. Ndio. Kabadilika huyo. Huyo huyo.
Kazi kusifia tu, nina kango kangu, nina kaanti kangu, yaani kananipenda.
Pia. Pia.
Unapenda hiyo kweli?
Wenyewe.
Unanipenda nikishalala unanibimbilisa. Upendo gani huu?
Hapo sasa.
Hebu mgeukie mwenzako muulize upendo gani huu wa kunifanya mimi niwe sofa.
Upendoka. Hapo sasa.
Mchana jua linawaka, unatangaza unanipenda.
Upendoka.
Jua likizama nageuka kuwa kigoda.
Tikisa kwa kumwelewa, atakubali, amekubali sofa. Jua ni wake, ni si wake, atakaliwa
Ndio.
kwa jina la Bonge la mwenzako tano, mwambie hiyo ndio maana yake.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tumechoka kulilia kwenye kona za nyumba, tumechoka kulia uso tumeinamisha kwenye vitanda, tumefunika na mito. Acha igeuke kwa jina la Yesu.
Amina.
Amesema amechimba shimo, amelichimba chini sana, akatumbukia katikati ya shimo hilo alilolifanya mwenyewe.
Ndio.
Mauti aliyoitengeneza tunazika wa kwake.
Amina.
Ugonjwa alioandaa kwa ajili yako tunampeleka Mwananyamala yeye.
Upate.
Narudia tena, hilo shimo alilochimba lazima azame yeye, na ugonjwa aliyouandaa kwa ajili yako tunampeleka Muhimbili.
Ehe. Upate.
Mtikise mwenzako muulize vipi, unakataa siende ama aende?
Nakataa siende aende.
Muulize unataka aende asiende? Lazima akwende. Mwambie lazima akwende, aende. Wameiandaa bodaboda ikugonge, kabla ikugonge lazima iwagonge wao kwanza. Wameandaa baisikeli ikukumbe, kabla ikukumbe inawakumba wao kwanza. Usisahau wamesema hivi, kabla uwindwe wewe amewindwa yeye, kabla upigwe wewe amepigwa yeye, kabla ufanywe mateka wamefanywa wao mateka.
Ndio. Yes. Ehe.
Tikisa mtu mwambie kubali wafanywe mateka.
Ubali ufanywe mateka.
Neno la Mungu linasema kanake wakati mtu anakuvizia kukuteka, Mungu ameinua mtu mwingine wa kumteka anayekutaka.
Ndio.
Na kabla mtu mwingine akupige, Mungu amenyanyua mtu mwingine amebeba gogo, ampige anayetaka kukupiga. Unanipenda wewe, mwambie Mungu unanipenda wewe, ndio maana na mimi nakupenda sana.
Mungu unanipenda. Mungu unanipenda.
Hebu feel ndani ya moyo wako, sema nakupenda sana Mungu wewe. Mungu nakusaidie. Kabla upigwe wewe, amepigwa mtesi wako. Kabla utupiwe magonjwa wewe, mgonjwa huyo mtesi wako anaumwa ugonjwa wa hatari, tayari wameshampeleka. Si ungesema Mungu nisaidie? Akusaidie kwa jina la Yesu, akusaidie kwa jina la Yesu. Endelea tena, sema Mungu nitetee. Rejea tena, sema Mungu nitetee. Haleluya. Angalia mstari wa 16. Ule mstari wa 16 anasema madhara yake yatamrejea kichwani pake na dhuluma yake itamshikia utosini. Tikisa mwenzako mwambie vya utosi hivyo. Mrudie tena mwambie vya utosini.
Ndio.
Haujaelewa? Kama hakuelewi peleka mkono kichwani mwambie vya hapa. Haujaelewa? Wewe shika mtu, kama hamna mtu umekaa na kiti, kamata kiti, kiambie vya hapa hapa. Mwambie vya utosini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alikuwa ametembea, yuko njiani, amepigwa na kitu kizito cha utosi.
Yes.
Alikuwa amekaa kwenye kiti, amerejewa na hali mbaya ya kukolapse kwenye kiti chake, hatanyanyuka.
Ehe. Oh yes.
Tikisa mtu mwambie hatainuka.
Hatainuka.
Mwambie hatainuka wewe.
Hatainuka wewe. Hainuki.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Madhara yake yatamrejea kichwani pake.
Amen.
Maana anayetaka kukuumiza lazima apange, si ndio?
Ndio.
Anapangia wapi? Tikisa hivi, mwambie anapangia kwa hapa. Mtazame jirani yako, mwambie hivi, anapangaga huku. Mambo yote yanaanzia huku. Haleluya. Yanaanzaga wapi? Huku. Mwambie yanaanzaga wapi?
Kwa kichwa.
Madhara yake yatamrejea kichwani pake. Aha, ninaona uzezeta. Moja badala ya moja jumlisha mbili kuwa tatu itakuwa 8. Kwa tafsiri nyingine, kuna matango mwitu yatakuwa ndani ya kichwa chake.
Amina.
Hayo ndiyo madhara yenyewe.
Oh yes.
Yaani ile aliyeupanga kwa ajili yako ikupate wewe, haitakupata, ila utasikia imewapata.
Ndio. Amina. Oh yes.
Wewe haitakukalia, ila utasikia
Amina.
Akusaidie.
Amen.
Wameshakupiga sana, acha na wao waone kwamba Mungu yuko kazini.
Amina.
Amen.
Amen.
Acha Mungu awaonyeshe.
Amen.
Madhara yake ni makubwa, lakini yatamrejea mwenyewe.
Kabisa. Amen.
Yamemrejea, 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 yamemrejea kichwani pake, na dhuluma yake itamshukia wapi?
Mwenyewe. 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 Mwenyewe.
Utosini. Dhuluma yake itamshukia wapi?
Utosini.
Kuna watu wamekaa kwa ajili ya kukudhulumu tu. Alikuwepo wakati mmeanza, hakuwepo. Leo umeanza kuhesabu moja mbili, anaanza hey, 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 hey. Tikisa mwenzako mwambie hey, hey, itakuwa utosini.
Utosini.
Wewe mwambie hey, hey, itakuwa utosini.
Utosini.
Maana Mungu hatamwacha salama.
Amina.
Nakwambia mwanangu, usilipize kisasi. Yupo mjilipiza kisasi ambaye yeye atakulipia tu.
Oh yes. Ay, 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 ay.
Aruke anavyoruka, aende anakokwenda.
Amina.
Hatua ya Mungu haifuatiliwi, haifuatiliwi.
Oh yes.
Hana mahali pa kujificha.
Kabisa.
Mwambie mwenzako hawezi kujificha.
Hawezi kujificha.
Jicho la Mungu linaona kila mahali.
Jicho la Mungu linaona kila mahali.
Haleluya.
Amen.
Lakini wewe simama na Mungu wako, simama na Mungu wako ili ufikie mahali mambo yakae sawa.
Amina. Amina.
Simama na Mungu wako. Wataroga sana, lakini utakuwa unadundika. Wataweka tunguli kushoto na kulia, utapita katikati yao. Watajikusanya wakuvizie, lakini kati yao utapita, na wao watajua umeshapita.
Amen.
Tikisa mwenzako mwambie utapita kama Yesu.
Amina.
Tikisa mwenzako mwambie acha uvivu, utapita kama Yesu.
Acha uvivu, utapita kama Yesu.
Mbona usemi vizuri, unaroga ibada? Mwambie wewe utapita kama Yesu.
Wewe utapita kama Yesu.
Kuna mtu haelewi. Narudia tena, mbele ya mitego aliyokutegea wewe hautanasa, utapita katikati ya hiyo mitego na wao watashangaa, umepitaje?
Amina. Oh yes. Amina. Amen.
Sio wewe, uko na yeye aliyeweka kila kitu katika dunia hii.
Amina.
Yeye ndiye aliyekuvusha hapo. Itika amen, itika amen.
Amen. Amen.
Yuko yeye aliyekuvusha hapo, wala usiumize moyo wako. Umenielewa?
Amen.
Tena ukisikia umeenda kwa mganga, kachume tembele, nunua na nyanya nzuri. Umenielewa?
Amen.
Ukiona havikolei havieleweki, nenda kanunua yale majani mabogo, najua yale yanaitwaje? Yanaitwaje? Susa. Kanunue susa, nenda kanunue na utumbo, mix hapo, piga vitu, jenga mwili. Wakati wao wanatazamia kukufanya uone umekonda, umenyong'onyea, hauna mbele hauna nyuma, waone unaendelea, mwana wao unatikisa vitu vinaeleweka. Umenielewa? Umenielewa? Wakati wamekaa wanasubiri waone jiko linawaka ama haliwaki, waone jinsi ambavyo unasafisha utumbo wako. Haujaelewa wewe. Wakati wamekaa waone kama leo vipi anapika apiki, ndio kwanza kamua utumbo wako, safisha, mwaga na maji, usimwage mbali, mwaga karibu na mlango wako. Na unavyomwaga usimwage pakavu, tupa hata tutumbo tumoja tuende na maji, hata tuwili tuwili tuwala. Alafu wale jamaa wanaotoa taarifa wale, unajua wale weusi kuanzia nywele mpaka miguu, wanashuka hapo, wanatawali mara moja. Yaani mpaka anatupia mpaka kunguru tumbo. Sasa kumbe sijaroga vizuri. Punga mikono yako, mwambie wajinga ndio wanavyofanya. Wakati mtu anahangaika na tunguli, wewe hangaika na Mungu. Wakati mtu anahangaika na waganga, wewe hangaika na Jehova.
Amina.
Hangaika na aliyeumba mbingu na nchi.
Amina.
Tikisa mkono wako juu, sema Yesu nitengeneze tena.
Yesu
Njia panda.
Ndio.
Kile kisoteo wanachosotea kitawageuka.
Ehe.
Nasema kitawarudi, na lazima kiwarudi.
Ehe. Itawarudi.
Neno limesema hapa, kitawarejea kuanzia kwenye kichwa, kitawapata mpaka kwenye utosi, kitawapata.
Amina. Iwapate. Iwapate. Amina. Oh yes.
Kile wanachosubiri kukifanyia wewe kitawarudia wao.
Amina.
Aya. Natamani kuona akina mama wanaoelewa wanachokisema na akina baba wanaoelewa wanachokisema, kwamba silaha ambayo imeandaliwa haitakupiga wewe.
Ndio. Amina.
Silaha iliyoandaliwa kwa ajili ya uzao wako haitaupiga uzao wako.
Ndio. Ehe.
Hiyo itapiga uzao wao, hiyo itapiga kazi zao, hiyo itapiga biashara zao, hiyo itapiga watoto wao, hiyo itapiga biashara zao.
Oh yes. Ai. Iwapate hiyo. Irudi kwao. Ikafike kwao. Amina.
Amen. Usije mwenzako sikio, mwambie wewe ya kwao vitapata taabu sana. Ukiona mwambiani na mwenzako mnajuana, mwambie wewe vitapata taabu mno.
Itapata tabu mno.
Haleluya. Lazima vipate taabu.
Kabisa. Amen.
Ndio watajua kama maziwa ya nani huyu? Nani mwenye manyoya mengi huyu? Maziwa ya kondoo ni ya chai au ya dawa?
Kondoo. Hapo sasa.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Umenielewa?
Amina.
Umenielewa?
Amina.
Usikae kinyonge. Usikae kinyonge. Mungu anakujua wewe kuliko anavyokujua wanadamu.
Amina.
Anakujua, anajua mipango yako yote. Mungu anaijua.
Amina.
Si wakati wa wewe wa kuumia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Laiti ungeelewa neno alilofundisha mchungaji hapa, ungejua kitu kinachotakiwa kufanyika ndani mwako. Amen.
Amen.
Beba kama lako na linakuhusu, alafu uone kama Mungu hatafanya jambo. Nasema lazima akufanyie.
Amina.
Amesema amelituma neno lake liyafanye mapenzi yake.
Yes.
Hakuna neno linashuka bure.
Amina.
Likishuka lazima liyatimize makusudi ya Mungu.
Amina.
Likishatimiza ndipo linarudi.
Oh yes.
Haliwezi kumrudia Mungu bure.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo haya uliyoyasikia lazima yarudi yakiwa na muujiza. Amen. Lazima yarudi yakiwa na muujiza. Kuwa mvumilivu na Mungu atasimama na wewe. Amen. Amen.
Amen.
Na unapokuwa nyumbani kwako, washa moto. Acha uvivu, washa moto. Wametaka wataki koka. Na nikwambie, anza kuwasha chumbani. Washa chumbani. Uchawi unawekwa wapi? Ulikwenda kwa mganga ukarudi na mauzauza uliopewa, uliyaweka wapi? Tunguli na kawa. Elizi na kawa. Haikai peupe. Umeona eh? Ile mizizi na kawa. Kitu kimoja tu kinakaaga mlangoni hapo kama cheu, yani kikiwa kama mwewe, na chenyewe kinakaaga hapo, na wenye kukiweka hapo wanaweka hapo kama hawana zibo. Hivyo na leo tunasema kinaitwaje? Kinakuwa kiko hivi, kinafanya hivi. Kinaitwaje hicho? Utawasikia. Sema tena kwa nguvu. Surudie tena hapo. Kinaitwa tarasimu. Yaani chenyewe kinaitwa tarasimu, simu hakina. Umenielewa?
Amen.
Na mtu na mbegu zake, na mtu na dera lake, mama fulani na baba fulani, nao wanalitazama wanafurahia. Lile aliwekwa chumbani, linawekwa wapi? Ni kwenye duka, linawekwa wapi? Muuza chips anaweka wapi? Uliwahi ona ilizi imening'inia mlangoni? Inawekwa wapi? Chumbani. Imekosa chumba, inawekwa kwa mfuko. Imekosa mfuko, imewekwa kwenye ziwa hapa. Imenusurika kwenye ziwa, imebanwa kwenye kwapa. Huku nako ni chumba, imesema chumba. Wewe unafikiri sebule huko? Huku nako ni chumba. Umenielewa?
Amen.
Imekosa kuwekwa kwa chumba, inawekwa kwenye korido. Iko hapa, inawekwa hapa kwa ziwa. Hii korido. Mwambie mwenzako korido Mikono yako namna hiyo. Umenielewa? Umenielewa? Sasa vitu vyote unavyovifanya, unapoamua kupiga, anza chumbani. Amen. Anza chumbani, washa moto chumbani. Ukitoka sebuleni, biashara imeisha. Mgeuke mwenzako muulize, mbona upigi makofi? Unaturudia ibada. Mtolee kichwa kabisa. Toa kama langu. Toa kama langu. Mwambie mbona upigi makofi leo umenaswa. Mwambie leo umepatikana wewe. Leo unapigiwa chumbani leo. Mwambie leo unaanzia chumbani kwako.
Leo chumbani
Nikipiga sebuleni biashara imeisha.
imewaka.
Kuna watu wanasema baba, ungeishia hapo huko unakokwenda nazidi kutoka roho. Toka. Na mimi nasema itoke kabisa, iache mwili ili uwe salama. Tumechoka na mauzauza. Haleluya. Nani amechoka? Nani hajachoka? Nani hajachoka na mauzauza? Nani? Nani hajachoka na mauzauza? Nani hajachoka? Eh? Mambo tu hayaeleweki. Mara tafune bigiji hazieleweki, bigiji hazieleweki, hazina utamu. Halo. Halo. Leo nilikuwa naongea na mama mmoja amekuja hapa, ametoka Bunju. Asema baba, unaponiona hivi ni Mungu amenisikia. Niliona nakula mua na mtu mmoja alikuwa ananipa mua. Nikamwambia ni mwanaume, akasema ni mwanaume. Nikamwambia ni mweusi. Baba ni mweusi. Nikamtaja ni Makonde. Baba Makonde. Kwani baba ulikuwepo kwenye hiyo ndoto? Nikamwambia naona jinsi mua ulivyokuwa unausakata. Akasema baba, niliusakata huo mua. Nilipomaliza ile ndoto naamka, mwili wangu wote nausikia mbovu tangu hiyo siku. Mimi ni mtu wa kuumwa. Tangu hiyo siku mimi ninaumwa. Unaponiona hapa. Halo? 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 Nikamwambia sura ilionekana ya huyo Makonde, lakini aliyefanya tukio sio Makonde. Ni kikulacho. Hebu sema kikulacho.
Kikulacho.
Hamtaki kusema vizuri.
Kikulacho.
Ni kikula.
Cho.
Akatoa macho, akatoa macho, nikamwambia unamfahamu. Sio lazima niseme kikuu. Asema baba, yani mimi siamini. Siamini japokuwa mume wangu huwa anasema kweli kwamba mama yake ni ndo alivyo. Kama unataka usaidi gani? Nimekwambia kikuu. Nikamuuliza kwani wewe unapatana na mkweo? Sema ni sina kibali, sina. Nikamwambia sasa unatafuta nini? Aliyekuletea mua ndio huyo. Ila ilikuja sura ya mtu mwingine ambao ni wa karibu ili mfarakane naye. Lakini huyo uliyegombana naye, Mungu akusaidie. Usilipize kisasi. Usimfanye chochote. Acha Mungu akupigie. Halo? Halo? Sikiliza, kutoka kwenye kula mua kumemletea pressure, kumemletea sukari. Kichwa kikianza kumuuma, kinamuuma, hakina dawa. Akatoka kipele hakieleweki hapa. Akaenda Muhimbili akafanywa operation, kikaondolewa. Amekaa miezi 6, kikaanza kuuma, anasema kinavuta hivi. Ameenda kupimwa, kichwa hiki kimefanyiwa scan, kinaonekana kwenye mishipa, eti mishipa yote sasa imeungana, imeshikana. Kwa hiyo mishipa yote inapitisha damu moja hii. Yaani hapo unajua hata umeme una waya unaenda na kuna waya unarudi, si ndio? Sasa msiniambie ni fundi umeme, lakini kwa nini unapeleka mbili? Mtikize muulize kwa nini zinakuwa nyaya mbili? Eti fundi, kwa nini zinakuwa ya mbili? Kuna inayoenda na kuna hivyo hivyo. Mwambie mwenzako ndio hivyo. Na kwenye mwili wa mwanadamu kuna inayoenda na kuna inayorudi. Tikisa mwenzako mwambie umeshapata hiyo elimu. Sasa Na huyu kikula kiku.
Macho.
Nikamwambia na kuombea, unatoka hapa hautasimulia maumivu ya kichwa. Asema baba, unavyoniona hivi na kashepu Mungu amenipa kweli, sijisifii baba, Mungu kanibariki, lakini unaona nimebaki shingo. Na kweli namtazama mama amekonda. Amekonda, hafurahii nyumba amejenga na mume wake na magari, wana ghorofa, lakini hafurahii. Unasikia ninachosema? Hana amani nalo. Asema baba, unavyoniona hapa nimebaki mimi na ndugu zangu watatu, tulikuwa 9, na mimi ndio naumwa na hizi, na mimi ndio nafuata. Nikamwambia kabla ufuate wewe, lazima afuate aliyetengeneza. Asema unaniona hapa baba, mimi sifurahii kutembea na kipara, kichwa kinauma ni hatari. Mimi nilikuwa na nywele zimefika huku, lakini nikazikata hizo nywele kwa sababu kichwa kinauma. Hii ngozi baba, anapeleka mkono, anagusa nywele kwa mbali, vinywele chuchu kama vya kuchania na brush. Umevijua vile? Anasema hapa zimeota, naona napata taabu baba. Anapeleka hivi, nikapeleka mimi mkono, sisielewi sasa maumivu anayoyasikia. Nikapeleka, akapiga yoe ya kinini. Hao watu wa Bukoba hawa, umenielewa? Kapiga yoe ya Kibukoba, unaijua wewe? Sitaki kuisema, maliza moyoni, sema ya kwetu hii. Mungu akusaidie. Ndio nikajua roho, kumbe kuna yanayoendelea hapa. Nikachukua anointing nikampaka kichwani. Asema baba, naona kama umeweka kala moto. Kama sio kala moto. Hapo nimekutia anointing inayoenda kubatilisha uchawi uliofanyika kwenye mwili wako. Na baada ya hapo utaona kama baridi inaingia kwenye kichwa chako. Hapo hautasimulia tena maumivu. Halo? Halo?
Amen.
Nikamwambia nenda kwa amani, umeshapona. Akaenda. Jioni hii najiandaa kuja hapo, ananipigia simu, baba, yaani nasikia kama mtu anapuliza kichwani. Naona kabisa kama mtu anapuliza, alafu sikia maumivu. Nikamwambia mwanangu umepona. Nikamwambia mwanangu umepona na nataka nikuone Ijumaa uwepo. Uwepo. Akina Tomaso na waomba Ijumaa muwepo muyaone hayo. Simtikise mwenzako mwambie wewe Thomas ufike Ijumaa. Tikisa mtu mwambie wewe Thomas wewe. Ijumaa uwepo. Hey! Mtu anaye na macho mwambie uwepo uone. Sikiliza, kuna Mungu anayefanya na si mwanadamu.
Amina.
Na leo kuna mtu atafanyiwa hapa. Nasema leo ni zamu yako.
Amina.
Jioni ya leo ni zamu yako.
Oh yes.
Yale ambayo umeona yameshindikana leo yatafunguka. Kwa jina la Yesu sema amen. Tikisa mkono wako kama vile umesahau kuaga. Amen. Mchi Mungu akubariki tu. Amen. Yule mama Madale amekuja wa ile glass. Amekuja. Hivi tulikubaliana aje leo? Yupo. Umekuja. Mwambie mwenzako ndio wale wale. Tikisa mwenzako mwambie ni hayo hayo. Basi. Ili mradi tumempa, nitakusema kinani? Kimalawi. Tumeshampa maagizo. Atakuja naye. Simama ulipo, simama ulipo. Simama ulipo. Simama ulipo. Kuna mtu hajaelewa. Yuko mbali kabisa. Yaani yuko mbali. Amesafiri na kiti cha kanisani. Yaani amesafiri anaenda huko amekalia kiti cha kanisa. Mtikisa mtu mwambie wewe unafika mpaka wapi? Bagamoyo kuna bega. Utapitaje na kiti? Jina la Bwana libarikiwe sana. Nakwambia siku zote, ukiwa ndani ya huduma, uko kanisani, akili yako naitulia hapa. Kuna vitu utavipokea hujawahi pokea mahali pengine. Lakini kama utakuwa unayumba kama dishi, utakuwa unapitwa na kila unachofikiri kukipata. Lakini leo Mungu akushangaze. Itikia na useme amen. Itikia na useme amen katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, kila shimo walilochimba kwa ajili yangu ili
Kila shimo walilochimba kwa ajili yangu ili nizame,